Mzee, mimi ni Hakika Mapenzi na kama K kama dawa. Kila siku Jumatano tupo na The Pwani Conversation, the stories za Pwani. Of course nipo na Mnyamwezi in the building, Don Tawamo, mshikaji ambaye anaelewa sana hizi issue entertainment, yani anajua sana, ashafanya sana miaka mingi. Mshikaji ambaye namtambua na namheshimu sana, tayari yuko mjengoni, yep, kutupatia insight tofauti tofauti na kukuwa na conversation. Manake last week tulifanya hapa. Don, mwanzo umekuwaje bana?
Yeah. Nimekuwa poa. Bro, uliasha sana. Unajua wewe ni mchokozi sana. Alafu unajitoa. Yaani niliona editing umekatakata. Eh? Ah, lakini ilikuwa vizuri na waliupokea ujumbe.
Yep.
Na nimeona tumeweza kupata interaction, imekuwa ni major sana.
Kabisa. Yes.
Imekuwa major sana.
Which is a positive thing.
Yes.
Yes, positive thing. Yep, tukaishia nikaona pale paka mshikaji bana kaposti Susumila bana anasema Dono unaniingilia sana.
Akasema mzigo bana, mimi yani achane nao, mimi usini twike huo mzigo bana.
Yep, sasa nataka tuanzie hapo hapo. Na hii utaianzia kwa kamera tayari. Yep, kama Susumila hataki kubeba mzigo wa sana mkoani Pwani, nani anafaa kubeba?
Wacha nikwambie ukweli. Alisema hivyo na sikuona hata watu wametag. Watu wengi wamecomment pale lakini hawakutag. Wakati alisema yeye asivishwe ama asitwike huo mzigo, sikuona watu wametag option ama mtu yote wakasema anaweza vishwa. So mahali tunafika, hata kama hataki itabidi. Kwa sababu hata kama hataki itabidi, kwa sababu hata nilimpigia simu Sheikh. Nilimpigia nikamwelezea, ndugu yangu, hata ujitoe itabidi, kwa sababu sisi tulikuambia uanze. Kama sisi ndio tulikuambia uanze, then tutakuelewa. Lakini kwa sababu si sisi, ni wewe, kwa hivyo hatuwezi kukuelewa.
Either anataka kama hataki aendeleze game.
Kwa sababu okay, kuna wasanii naangalia, kuna Kidis, naangalia kuna Kelechi, naangalia kuna Masauti, naangalia kuna Echo 254, kijana ambaye anakuja vibaya tu sana.
Masauti.
Alafu kuna madogo kidogo naona wamekaa na style tofauti tulioangazia pia ile time, au nitasema ni wanamuziki wa kizazi cha sasa pia wanaanza kutokea.
Kabisa. Yep.
But unajua bado hao mpaka waweze kushikwa, kuelekezwa, kwa sababu wananikumbusha ile style, unakumbuka kina Escobar, akina Shatta, Cannibal, The Chosen One vile walikuwa.
Yeah.
So naangalia wale dogo ndio wana barabara, lakini wanafaa kulindwa sasa, wanafaa kunyunyuziwa, wanafaa kuwekelewa, kupaliliwa. Ona by time wanyunyuziwe, by time maua inatoka, washa understand game na washaelewa, kwa sababu kila kitu hata una post kwa social media inaongelea kuhusu brand yako, kila kitu.
Kabisa.
So Echo 254 pia ni msanii mkali sana.
Yep.
Ule ana sauti kushinda Harmonize, ndugu yangu. Echo 254 ana kila kitu.
Yep.
Na najua Kubwa amejaribu sana kumsukuma, but naona Echo itafika mahali Echo asipopambania sana. Unajua consistency bro, inafikaga mahali wakati wako unafika. Changamoto huwa ni uachilie. But ukiwa unasukuma unasukuma na umekaa hapo, kuna wakati kunafunguka. Echo bro na Harmonize ni hivi.
Manze, ilifika time koko yapiga sana tour, ya posti sana, lakini sasa hii nilikuwa napita katika Instagram yake bwana, last post yake imekaa kidogo, Echo 254 sasa.
That's another thing.
Yeah.
That unakuta yani matukio, unakuta social media they are not active. Unaona? So wanafaa kuwa active sana kwa social media kwa sababu ndio unajiuza, ndio unaweka product.
Yeah.
So Echo amenyamaza na sijui ni kwa nini. Nao ndio wasanii ambao nilikuwa naona sasa baada ya baton imepitizwa, hao ndio wasanii sasa tunaenda kaa nao vile inafaa, kwa sababu he has everything.
Yep.
Yani kujipackage tu, but Echo has what it takes kuchukua game.
Yeah, that's hiyo nakubaliana asilimia 100.
Na unajua kuna collab amefanya na Susu, hatari sana.
Yeah. Nzuri sana, nzuri sana.
Walifanya collab lakini huyu Susu naye mchawi bro, kwa sababu kwa hiyo collab alimfunika kweli. Yani melody Echo what happened? Echo aliimba sana. Yani hata maneno aliweka mengi sana. Ushaona? Fundi Susu aliweka maneno machache sana kwa verse yake. Alafu wale maneno matamu inajirudia. So verse ya Susu, unajua hiyo ndio siri pia. The more unaweka wordings, song yako ikawa na mambo mengi katika verse yako. Unajua hata kama ni matamu vipi inapoteza.
Wow.
Take what is important. Kata, weka mambo machache matamu, inakuwa rahisi kukumbuka.
Ambayo itatengeza mantra katika akili ya mtu sasa, kila mara anakumbuka, anakumbuka.
Asante. Anakumbuka. Sasa hiyo kolabo hivyo ndo Susumila mchawi alifanya.
Yeah.
Sio kama hataki, si awache basi hao madogo waende na aweze kuambia. Unajua?
Yep.
Mbona hapo pia yeye alipiga bidii? Mbona Susumila alipiga bidii kuhakikisha amefunika dogo?
Na by the way, Susumila ni nitakuchezea, tutacheza tu tukiwa break hapa.
Na utanichezea wimbo.
Na by the way, Susumila ni mjuzi sana katika kutengeneza mata. Maana hadi sasa hii katika akili tu utasikia tu Susumila nimerudi tena, tangia kwa mtoto mpaka sasa iko tu kwa akili yako, haizi toka, maanake anajua sana kutengeza vina ambavyo kwamba vinakaa katika akili. So I agree with that.
Yes.
Lakini katika hiyo swali ya Susumila na kadhalika, unajua Susumila na Kidis the Jembe ni watu ambao almost generation moja.
Yes.
Lakini mbona Don ikifika ni time ya lawama zinamwangukia Susumila peke yake? Mbona hatujakuwa tukisema mbona Kidis afanye hivi?
Bro, I want to tell you something with capital letters for you to understand this game and why Susumila.
Ehe. Ehe. Mhm.
Susumila ni msanii peke yake kuanzia jadi ile wakati mpaka saizi wakiwa na Nyota Ndogo hawajatoka pwani kuja Nairobi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Kwa sababu msanii akisha make your move atoke akuje Nairobi, kidogo kuna mambo kadhaa inakuwa na upungufu.
Mhm. Mhm. Yep.
Ushaona? Lakini hawa wasanii wawili mpaka sasa wako pwani, yani wanatambulika wako pwani, huwezi watafuta mahali pengine.
Mhm. Pwani. Mhm.
Ushaona?
Yep.
Ndio maana so brand ya Susumila sasa, kama anataka pia tunataka kumuona Dubai.
Mhm.
Ushaona? Wapi? Yani international, tunataka akienda na ako pale pwani Kilifi ameketi. Unajua si Nairobi. So Susumila hata mimi atakijaribu kuniambia nataka kukuja Nairobi, nitamwambia bro, unakosea vile hujaiona.
Eh.
That's why mpaka saizi lawama huangukia Susumila, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa pwani tangu mwanzo mpaka sasa.
Mhm. Mhm.
Akina Kidis, nani, Masauti, Kelechi,
Akina Kelechi. Na by the way, ukizungumza hiyo issue ya kwenda Nairobi, kuna time ambapo Kelechi alitoka kabisa. Vile vile pia Kidis siku zile za Grandpa na kadhalika alitoka kwenda Nairobi, lakini hakukaa kule.
yes.
Yeah.
Unajua tu once kwa game ukisha, yani psychological, yani watu wote wenye wako hapa Mombasa wakishasikia that msanii fulani amegura, ameenda Nairobi, hiyo kitu itoki.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Si ngumu, si rahisi kuitoa kwa akili.
Kabisa.
Na uende umalize mwezi, mwezi 2, 3, 4, 5, ndugu yangu, labda ukuje ukae mwaka ndio uweze kuvuta.
Mhm.
So Susumila hajai make your move.
Mhm.
That's the reason when you talk about Mombasa, you talk about him.
Mhm.
Unaona, hata corporate wakati wataka kupiga simu wanajuaga ule,
Yeah, yeye ndo wa kwanza kwenye list.
kwa sababu yuko ground.
Yuko ground. Mhm.
That's the reason bro, ya game. So that move, every move that you make kwa kazi yote ambaye ina wafuasi ama inafuatiliwa sana, ama uko kwa game ama wewe ni celeb ama star, any move that you make, it has effects.
Wow.
Any move, one way or the other, positive or negative.
Or negative. Na unadhani pengine ni issue gani ambayo kwamba ilifanya akina Kelechi Africana, akina Kidis wakuja Nairobi alafu warudi tena nyumbani? What do you think ilikuwa the issue?
Unajua kulikuwa na ile belief that Nairobi ndio kuna kila kitu. Ati ukienda Nairobi ndio roho ya game ya entertainment Kenya hii.
Ehe.
But watu walikuwa wameshindwa sana. Mimi hata wakati watu wanalaumu Bongo ati kwa nini una post Bongo, upuzi bro. Wacha nikwambie game haijifichi. Wakati Susumila alienda akatoa ngoma na Lava Lava, haikufanya vizuri.
Man, one of the biggest song ambayo ishaitoka.
Ilifanya vizuri. Susumila kwa nini apata show mpaka saa hizi hata kama watu wacheza Bongo?
Ehe.
Kwa sababu amejiestablish. Msanii jitoe. Waje kuangi lawama kwetu. Watu jana nilikuwa nimeona wamepost mzazi kwa Nairobi Gossip.
Yeah.
Hizo comments zilikuwa hapo bro, was amazing. Ona ukiwa hapa leo one of the fan apige simu a request wimbo fulani, umnyimi.
Kabisa.
Akirequest Kidis utacheza. Bro, ni bidii ya msanii, ni brand yako, hakuna uoga kwa brand bro.
Alafu mziki wajua huwezi, ni hisia, huwezi ficha.
Ni
Yaani una huwezi pretend. Kama unataka, kama ni kitu kizuri kitasikizwa tu.
tena zaidi bro.
Ehe.
So that's when nasema any move that you make as a celebrity, it has effect, positive or negative.
Or negative.
That is bro.
Wow, na Masauti pia. Moja Masauti hot and cold, yani yuko kwenye singenge, huwezi jua mara Nairobi, mara pwani, ama that's the trick ya kukaa kwenye game na kuepuka pia ma criticism na kadhalika.
Unajua Masauti ni 360.
Mhm.
Masauti ni brand.
Mhm.
Yani ni hiyo brand ambaye ushaona kitu ambacho ni hatari lakini unashindwa mbona ni nyota, yani hakitoki vile unataka, kwa sababu mali Masauti yako hafai kuwa hapo.
Mhm. Mhm. Wow.
Na bado Masauti ana chance kubwa sana kwa sababu amekubalika 254.
Mhm.
Amekubalika sana Masauti.
Very true, very true.
Na collabs amepiga na Khaligraph na nani amejichuma, alafu ana image, unajua ana image na muonekano wa sanaa. So Masauti na feel management yake.
Mhm.
Amechukua manager mpya, kijana ambaye namwamini sana kutokea Pwani pia. So lakini business manager wa Masauti wanafaa kutengeneza hela sana, Masauti aweze kuwekeza zaidi.
Mhm.
Masauti anafaa kuwekeza zaidi. So if he given a chance na management inaweza kushikana vizuri na itafute biashara vizuri, apate pesa, anafaa kuwekeza zaidi kufika mahali penye anafaa, kwa Masauti hafai kuwa mahali penye ako sahi.
Yep.
Ushaona, kwa sababu sidhani ukianza kwa vocalist wakali 254, ukihesabu vocalist wakali tano bora, hakosi kwenye list sana.
Hakosi kwenye list. Ni jamani, mkali sana, mkali sana.
And wacha nikwambie, mimi sijui nini, kwa sababu unaona sound ya Kelechi, sauti ya Kelechi, uandishi wa Kelechi Africana, bro.
Kelechi by the way.
Bro, huyo jamaa unipatia goosebump, unipatia goosebump, alafu ni producer yani
Alafu na yuko na bangers nyingi nyingi. I'm telling you, there was a time aliandikia aliweka verse kwenye Power ya Mbosso. And I was like, damn. Mbona Mwasauti, I mean, Kelechi ni yule mtu ambao unatamani akuwe a global star. Manake he has everything. Jamaa anaandika alafu ana vocal ingine.
Alafu anaweza imba Kizungu, anaweza piga R&B, anaweza piga raga, anaweza piga, yani huyu jamaa piga genre yote. Yani unaona pwani bro,
Sasa mbona hayupo kwenye level za kina Burna Boy na kadhalika? Kwa nini Don? Why?
hata usiende Burna Boy, angalia hata level za kinanga watu kama Nviiri, akinanga yani akinanga Charisma.
Yani
Unajua, 'cause that's why naisema kitu moja bro. Hebu angalia pia what you post, vitu ambazo unafanya. That's why unasema zina effect sana mahali unajieka. Unajua saa zingine angalia Nyash bro. Nyash kisa yako na show ya siku sijui 8. Ushaona?
Yep.
Hujamuona, umuoni social media Nyashinski. Umuoni interview za radio. Alianza kutafuta brand yake na kitu Nyash anauza brand yake nayo ni anaweka queue. He's not available bro, which it's not good for the industry. Unaona? Na pia sasa kitu yeye anafanya kwa sababu kidogo ule alitengeneza hela na hela na ana brands bado zinamwamini. Sasa unakuta ule jamaa apiga show moja kwa mwaka.
Wow.
Sasa anapiga show sahi, alafu agoje Blankets and Wine. Show yake saa hizi yenye anapiga, hii show iwezi mkosea kama milioni 6 za Kenya hesabu.
Wow.
Milioni 6 itamsukuma mpaka Disemba.
Kabisa.
Tena vizuri. Ushamsikia radio interview ule jamaa?
Si rahisi. Hata social media, hata post leo, post tena sijui lini.
Ule jamaa ana style yake. So nasema yes.
Hakuna kiki, hakuna nini.
So saa zingine balau post vitu ambazo zifai, afadhali utulie.
Utulie.
Ukwe, kwa sababu Kenya kionekani sana kinatamanika. Unaelewa, kinatafutwa. So huyo boy Kelechi ana talent, ana kila kitu. Kolabo hajapiga za kueleweka, kwa sababu kolabo za Kelechi zingekuwa za kinanga Nviiri, akina Charisma, akina Khaligraph, akina nani, ushaelewa? Na kitu ya kwanza apige nao kolabo kwa atawaosha, atawafunika.
Kabisa.
Hizo ndio level anafaa kwenda.
The guy is too good. Yeah.
Ushaona? But sasa ukianza kuangalia show nini hata ya pwani saa zingine mpaka unasahau hao magwiji ambao tunaongelea sasa hivi.
Manze bana, for real.
Unaona? Ndio sasa Susumila hapo sasa ndio inabidi anakuwa ako kwa game
Sometimes tu umeweka vitu kwa matatu unasikia tu radio Kelechi akiimba, you're like unapata goosebumps, you're like huu ni mtu ambaye kwamba anafaa kwenda huko juu kabisa, aende na asirudi.
vibaya sana. It's true. It's true. Yani Mombasa has what it takes bro.
But sasa ni hiyo sasa hiyo venye umesema kwamba hiyo cautiousness na kutengeza akili kwamba ni kwenda hivi na kwenda hivi.
Yes. Yes. Hiyo ndio kitu fichi wasanii wengi hawana. Mtu akaiangalia ati hii ni biashara so inafaa kuwaje, kama ule mama mboga. Anaangalia pesa yake ile aliuza, anaweka, anaekeza tena, anaekeza, hawaangalii kama biashara. Wanaangalia ni kama bahati na sibu. Yani utoe song ilipuke uhit, then what? Na hakuna kitu risky bro kama utoe hata song za kwanza zikuwe vizuri. Unaona song yenye Woman Kelechi alitoa, song ilienda global.
Yep, true.
Ilimweka level ya juu sana. Juu sana. Yani ilimuintroduce sasa globally juu zaidi. Hakuna mtu alikuwa anajua ule ni Mkenya.
Kabisa.
Hiyo song ukisikiza unaona kabisa si Mkenya. So what next?
But hiyo ni challenge nyingine Don ambayo pia utaiaddress kwa sababu after umetoa kitu kikali sana, sustainability ya katika the top level, what does it take?
Yes. Yes.
Manake it's a real thing.
It is. It is.
Sasa wanafanyaje hawa?
So bro, hapo ndio kuja kitu moja. One, either ile level yenye umeiweka bro, inakuwaga kuipiga ni challenge moja kubwa sana. And that's why ukiweka song kubwa sana, tafuta msanii mkubwa.
Wow.
Ushaelewa? Ule mkubwa ndiye atakuvuta. Na ndio level yako pia itaenda kipanda kwa sababu ya changamoto za kolabo. Nilikwambia kolabo ina mambo mawili. Ikupoteze ama ikujenge. Ushaona?
Yep.
That the reason, hakuna kitu kingine kolabo inafanyaga ni msanii ambaye ako juu yako, upige naye kolabo umfagie.
Ama akufagie. Na ndio inakuwa kazi ya Bien. Bien kuwapoteza, huwapoteza.
Ukikuwa na yeye atakuosha tu.
Bro, usipo yani chunga kwa collab ya Bien bro, yeye kuja na kijiji. Yani atakupoteza. So Kelechi, hiyo ndio kitu, kwa sababu yeye ni producer bro.
Mazee.
Ni mtu anaweza sikiza hiyo wimbo usiku na mchana akiboresha verse yake.
Kabisa.
Unaona? So kwa sababu aliweka kitu juu zaidi, ile wimbo venye ilienda, Kelechi hata na hiyo wimbo tu angeomba remix ya hiyo wimbo yake na msanii hata Ghana, ingeenda.
Mazee ingeenda 100%.
That's what nakwambia management. Sasa ni ni msanii management. Mnafahamu, mnakaa chini mnaangalia hii brand yetu ndio tutengeneze hela. Itakuwa vipi?
Fanyaje?
Strategy ni vipi? Hiyo strategy ndio biashara.
Wow.
Ni kama vile Dangote anakaanga anaangalia hizi makampuni zake. Ni kama vile Safaricom inakaa inaangalia hii ni Christmas. Ama Royal Media inakaa inaangalia hii ni Christmas, tutapiga vipi? Tutapiga ofa gani? Tutafanya nini? Tutapeana nini? Bro, ni hivyo kama brand ya msanii.
The business side of it sasa.
The business side of it bro.
Wow. Oh, wanangu, Don Tawamo analeta insights za kimaana sana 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 sana, kwamba kupanda juu si shida, lakini pale juu unakaje, business mindset.
Yes. Yes sir.
Ehe, tutakuwa tunachukua break katika muda usio mrefu alafu turudi tena, lakini kuna issue nyingine hapa hivi ambayo tukirudi Don utaka pia una address kuhusiana, kwa sababu kuna comment ambayo niliona katika ile post ambayo tuliweka kwamba wasanii tunaona huku mitaani wanapiga boda na vitu kama hivyo nani
Hatari sana. Niliona hiyo.
So hiyo pia tutakuwa tuna address katika muda usio mrefu. Usiende mbali. Mimi naitwa Hakika Mapenzi, nipo na Don Tawamo ndani ya mjengo hapo hivi tukipeana insights kuhusiana na entertainment industry. Post ya Susu hiyo. Kwa kamera itaonekana. Ameandika nini mwanzo?
Aliambia jana image inabadilika. Umeiona?
Yeah, ameandika ndo mwanzo.
Ndio mwanzo.
Kila la heri bwana Susu, usiende mbali. Kuna issue hapo ulikuwa unanionyesha kuhusiana na standards za wasanii, kujitengezea standards. Maanake kuna comment moja juzi ilikuwa nasema kwamba basi wasanii tunaona kila siku mtaani huku wanapiga boda 500 na wanajiita ma superstar.
Yes. Bro, mimi nilisema hiyo kitu kwa sababu kuna msanii nilimpa show. Wakati ana perform nikaona dogo alikuwa pale mbele amekula ngoma, lakini anasema huyu nilimuona jana kwa boda. Sasa hiyo pia huaffect, remember hii business, eh? One, online si ati inaweza kulisha labda ukuwe na endorsement za kutosha. So sana watu wanakulia show.
Oh, yep.
Na show ni image. Na lazima utengeneze. That's why nilikuwa nakwambia hakuna vile mtu atalipa 1000 kuja kukuona na anakuona kila siku.
Kila siku, yep.
So hii game lazima ukuwe tayari kujifungia. If today you want to be a musician, if you want to be a star, dogo wenye wako chini, if that's your dream, there is one sacrifice. Lazima ukuwe tayari, ni kujifungia.
Wow.
Ni kujifungia. Saizi hata nikitaka Otile nitapata maskani, ameweka movie yake nini, huwezi mpata street bro. Tembea kaa utakutana na Nameless bro. Sasa tunakutana nao, lakini unaenda maskani unakutana naye. Mtu ambaye alikuwa anajiachiachia Nairobi na akaona inaua brand ilikuwa ni Willy Paul, anatembea gari zikiwa vioo viko nje.
Viko chini ya kusalimia mafans.
Unaona alikuwa hivi akaona anaua brand. Khaligraph huwezi kukutana naye street bro. Ukutana naye street ni content. So unakuta ndio kitu moja, ukitaka kuwa superstar ama ukitaka yani kuwa msanii kama ndio ndoto yako, lazima kwanza hiyo kuwa usacrifice. Unajua that the sacrifice you must give for you to make money.
Haupatikani.
Haupatikani.
Wow.
You are not available bro. So that one. So kutokea na hiyo pia umeona vile John Rock ametuambia.
Yeah. Shout out by the way kwa John Rock.
Yes.
Yep.
John Rock amesema pia wasanii lazima 'cause amesema, umeona hiyo message.
Yeah.
Amesema waache kucopy paste sana ngoma za ngoma zingine. Yaani wakuwe na originality. Bro, nakumbuka bro pale mwanzo bro, wakati tulikuwa na gang ya kina Prince Adio, tulikuwa na gang ya kinanga Johnny Skani, unajua Cannibal, Johnny Skani saa hiyo, alafu tulikuwa na Kingston, walikuwa wanapiga Kingston and Bedbug bro, unakumbuka? Haukumbuki hizo bro?
Mazee.
Unajua kulikuwa na kina Anita, Anita mimi nakupenda, Anisa, Anisa mimi nakupenda, uwe wangu ne, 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 ne.
Nana mimi nakupenda uwe wangu mama.
Ah, hey. Bro, Adio naye anakuja, mto wangu Wacha kwanza ukiwa ndani, wachana na hiyo mto wangu.
Manze. Ehe. Mazee.
Na, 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 na.
Well, yeah.
Ai!
Bangers classics.
Kidogo mpaka kidogo Nyota Ndogo amekasirika. Anakuja bro.
Look what mazee.
Watu na viatu. Yaani kushawaka kidogo Cannibal na Sharama washatokea.
Din mazee.
Yaani kuna kwa kubaya. Yaani ilikuwa Nairobi wakitoa, bro tunatoa.
Mombasa pia tushatoa.
Ah!
Bangers after bangers.
Tulikuwa tunafunga boda.
Mazee.
Tulikuwa tunafunga boda.
Mimi sikudanganyi, una Don, hapo hapo kitambo katika mabanda ya video, unajua watu wengi sana sana kama si kwenye redio utapata mziki kwenye banda la video. Sikudanganyi, ilikuwa ni kama like 95% mziki wote tuna consume Mombasa.
Yes.
Yaani Nairobi hata utasikia wapi? Maanake tuko na vitu, tuko na vitu.
Yes. Yes.
Lakini right now mazee, ukitaka kunini lazima ufikirie. Okay, wapo wasanii wazuri lakini lazima uanze kufikiria tena, fulani nini nini.
Lazima ufikirie. Yes. Yes.
Why that?
Bro, ilifika mahali bro, unajua wacha nikwambie, hawa wasanii wajapitiza hiyo battle kwa sababu wenye walichukua wakati Masauti alikuja, kuna song alitoa inaitwa Nurain. Ushasikia Nurain?
Nurain, yeah.
Eh?
Yep. Iko kwa system hapa.
Uliona vile huo mzigo ulikuwa?
Manze.
Masauti alipiga mzigo mkasema ndio huyu.
The God has arrived.
Ndio huyu. Ushaona? Bro, kulikuwa na jamaa anaitwa Kigoto.
Kigoto mbona unasemaje?
Bro.
Kigoto, wow.
Yaani dogo walikuwa na vipaji, nikajua sasa ndio huu, ndio huu.
Manze.
Muda ndio huu. Unaona, Kelechi akakuja. Yaani nikasema ndio huu muda. Kelechi alikuwa na group ya vijana fulani Likoni, ilikuwa ni group. Walikuwa kali sana, walikuwa na wimbo moja hivi ili trend sana. Unaona? Alafu kuna huyu dogo pia wa Likoni akakuja kidogo akatoa mzigo. Yaani kulikuwa ni hivyo. Yaani nikaanza kuona ndio hii. Hicho kizazi bro, sijui nini ilifanyika kwa barabara. Unajua wale wa kwanza walikuwa uvumilivu, ustaa kuwaingia haraka. Kuna ustaa, kuna fame. Saa ingine fame itakukoroga bro.
Mzee.
Fame itakupoteza. Ushaona? So those other guys, they were giving it yani kila kitu to the industry. Akina Kingston, akina Begna, yani wakitoa mzigo wanarudi jikoni kupika mwingine.
Kupika mwingine. Wow, the consistency. Wow.
Alafu consistency yao ilikuwa sana sana, wanaupatia uandishi muda unaofaa.
Wow.
Bro, sikiza hizo ngoma vile zilikuwa na uandishi.
Mazoona lakini umeona.
Mziki una vina, sikia mashairi.
Unajua mtu ame take time akaandika muziki mzuri.
Ametake time akaandika muziki mzuri bro, utaflow. Sikia Nyota Ndogo. Nyota Ndogo si ati ana melody ya kupanda kushuka. Nyota Ndogo yani ana flow, ana sauti ambayo ina flow, alafu alikuwa akiandika wimbo mwepesi.
Yaani alafu utakumbuka tu kwenye akili either unataka ama hutaki.
Yes.
Yeah, legend.
Yes, wimbo mwepesi unaenda, unavuta. Wimbo una mvuto.
Na by the way, ukisalia hapo hapo kwa Nyota Ndogo. Nyota Ndogo one of the female superstars kutoka Mombasani hapa hivi. Sasa tuko na wadada ambao wanajaribu kuimba lakini wako vizuri, lakini mbona hawajafika level za kama Nyota Ndogo?
Niambie mmoja.
For example, mimi kuna mdada by the way wenye nampenda sana kumsikiza anaitwa Nasha Travis. The girl she's doing well. Adasa pia anafanya vizuri. Unazungumzia kina Morita, kina Jovio, wote wametoka hapa mkoani Pwani, lakini kuna hiyo level ya I mean ya Nyota Ndogo, mbona hatujaipick bado? What ama huyu Nyota Ndogo, what was special about her?
Wacha nikwambie kitu. Nyota Ndogo alipatia mziki 100 kwa 100 bro. Hiyo nataka kuambia. Wacha nikwambie saizi umetaja mtu anaitwa Adasa.
Adasa, big talent.
Adasa ule mtoto. Adasa, wacha naomba nimuelezee.
Muaddress kwa kamera.
Wacha nikwambie kama kuna mtoto wa kike baada ya Sumila ameangusha sanaa ya pwani kikike ni Adasa.
Si Nyota Ndogo.
Ni Nyota, wacha nikwambie she played her role. Nyota hana pressure.
Lakini
Ushaelewa kama ile Susumila naye. Unajua Nyota kwa sababu she played her role, brand ya Nyota ina utofauti fulani hata si ya pressure. Ule ni malkia.
Queen.
Cheh. Ule ni queen. Queen hapewi pressure. Ushaona? Na semi Sumila ni ni bro.
Adasa, Adasa, Adasa.
Adasa, ukutaka nirudi kwa Sumila najua.
Adasa.
Adasa ameangusha sana kwa sababu kaa kuna msichana ambaye kila wakati namtaja na namuita ni Adasa. Kwa sababu hakuna kitu ule mtoto wa kike ahana.
Big talent.
Big talent. Lakini wacha nikwambie, na mimi naisema hivi na wajue, kuna vitu mbili sijui, natabiri tu kulingana, unajua mimi kidogo na jicho la tatu bro, natumia jicho la tatu, naangalia, nachambua, naangalia nini inaweza kuwa. Adasa management inaweza kuwa ina issue. Na vitu mbili, wacha nikwambie kwa kweli, kwa hii game, kama ni game ipatie 100% mpaka ufike mahali pe unataka.
Wow.
Unajua Nyota Ndogo saizi Haizi ipatia 100. Nyota Ndogo ana mambo, ana biashara, ana nini, alijieka.
Kabisa.
Na ukifikiria mtoto wa kike mpaka saizi yako kwa throne, ndiye ameshikilia Nyota Ndogo. Na sasa Nyota Ndogo anaing'ang'ania. Unaelewa? Si ati anaing'ang'ania.
Yuko so easy with it.
Ako easy, inaenda ni ile hajapata mtu akuja amshike aende naye. Nyota Ndogo ana uwepesi wa kusukuma mtu aende nao. So Adasa ndiye alikuwa mtoto mwingine wa kike ambaye tuliona ndio huyu. Adasa alitoa ngoma ambaye hata sikudanganya anapiga na kilugha.
Mazee.
Hatujui anasema nini lakini tunaanguka.
Una enjoy tu, una enjoy tu.
Hatujui anasema nini. You see bro,
Adasa.
melody, sauti, kila kitu, mimi sijui nini. Na kama Adasa kufika saizi, management ambayo uko nayo si kwa ubaya, hawajakufikisha level ambayo wewe unataka, wachana nao.
Wow.
Wachana nao. Ushaona? Hiyo ndio kazi ya management. Wewe tayari ushatoa kitu ambacho Mungu alikupatia. Management ni isongeshe talanta. So Adasa kama management imefika mahali mtoto anapotea.
Kabisa.
Mtoto anapotea, talanta inaenda. Kama management yezi, wachana nayo. Na imaanisha ati ni kwa ubaya, mnaachanaga kwa uzuri, ama unaingiza watu wengine kwa team, unawapea role yenye wanaweza songesha brand.
Kabisa.
Ushaona? Mtoto mrembo, mtoto ana dance, mtoto ana sauti, mtoto kigiria. Hai boss.
Na pia na muonekano wa kistar pia.
Yes. Alikuwa amekuja Nairobi kidogo akarudi mitaani. Hahitaji Nairobi ule.
Anaweza ng'aa popote pale.
Nadia Mukami amejisukuma peke yake mpaka mahali penye amefika ule mtoto.
By the way.
Aliinuliwa tu kwa Churchill Show Kisumu. Akapatiwa platform, akapiga wimbo ambao ulieleweka, ulikuwa na melody ukateka. Kuteka mtoto akapata opportunity. Sasa wimbo ambaye hii wimbo inaitwaje Adasa hii, naipenda sana hii.
Kuna Nipekeche.
Ni Pekeche. Hiyo song ilimpa platform.
Manze.
Hakutaka kazi nyingine. Alitaka sasa kuwekeza zaidi kwa uandishi. Ushaona? Production nzuri. Ni uandishi tu na production nzuri, haina bahati.
Do you think Don excitement pia inachapa wasanii after amepiga banga kubwa sana kwa excited mpaka anashindwa cha kufanya next?
Ndio nilisema pale, ndio hiyo fame. Upoteza. Upoteza.
Wow.
Unapata simu mingi, unapata attention ya watu. Ikishaenda hivyo kidogo unaanza kupotea. Unaanza kuwa mwepesi. Bro, ukihit ndio unafaa kupotea. Mungu akikupatia hiyo moja umetoa pap, watu washaikubali, potea.
Kabisa.
Potea. Sasa anza kujiuliza brand yangu sasa ndio niende. Inafaa kwenda. Pia angalia wenzako ambao wako juu. Angalia Nyashinski, angalia Khaligraph anafanya nini. Study. We learn from the best, alafu na innovate sasa brand yako unaweza kuijua. Nitatokaje Kali? Nitatokaje Susumila? Nitatokaje nani? Nitawatoka vipi? Hii brand inatakaje? Kama inataka six pack, twende nayo.
Kabisa.
Kama inataka gym, twende nayo. Kama muonekano hivi ndio unataka, enda kwa sababu hii ndio kazi. Ushaona? So unaona Susumila hataki six pack.
Nataka iPhone.
Sijasema, lakini leo amepiga picha moja bosi ya kiajabu sana.
By the way, bwana, shout out kwa Susumila leo amevaa koti fulani unyamwezi.
Umeona? Sijui kama ni AI, itabidi utanichunguzia bosi, utaangalia.
Nitaangalia hiyo image, nitaweka kwa detector niangalie is it AI generated.
Ndio, so even ndio shida yenye iko kwa watoto wa kike wa pwani. Hiyo ndio shida iko.
Wow.
But kuna mtoto ambaye anakuja ni mdogo, ako shule bado, nadhani ushamsikia, na baba yake amejaribu kumsukuma sana, yani mpaka anaenda nje performance. Mtoto wa kike anaitwaje yule?
Kuna mtoto fulani anaitwa Ayana. Ayana pia nimemsikia pia. Yeye yotokea Kwale lakini she's doing wonderful.
Oh, okay.
Lakini sasa shida ni hapo kwenye umesema consistency. Hiyo ndio kitu.
Tabu.
Mwanake sikudanganyi sasa kwa system yetu hapa ya muziki. Uingie uandike Nyota Ndogo. Kuna mziki wa kutosha Nyota Ndogo wenye naweza cheza hour 1 mpaka hour 3. Lakini hao watoto wetu wa sasa hivi ukiandika bana ni hapo sasa, but sasa okay, it's a journey. Najua it's a work in progress and etc. But pia hapo kwa consistency I think it's high time kote kwa wasanii wa kike na pia wasanii wa kiume.
Ndio inatukula.
Don, mazee tumebakisha kama dakika moja hapa hivi tumalize, na next time tukija tutakuja zungumza kuhusiana na mambo mzima ya management na label kwa ujumla.
Okay. Okay.
Maana kuna watu wanasikia tu label, Nini hadi kuna one of the upcoming artists anaitwa Kiriku.
Itakuwa vizuri sana.
Alinipigia simu akaniambia, "Manze, nilikuwa nataka kuongea na Don," lakini nikamwambia saa atakuja tangazia, alafu kama utakuwa na swali utamwambia, because it's watu hawaelewi management, label.
Sasa tutaongelea next week, tuiongelee kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Yeah, kabisa, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia. Na tukimaliza, parting shot.
Potential ni kitu moja, yani 2026 bro, it's either uko kwa game ama uende.
Ama huko.
Na hii ni wakati 2026 pia hakuna kubembelezana, hakuna ile uoga watu waongee ukweli ati kwa sababu unaona sijui nini, sijui kijiji kitakutukana, kikutukane. Kila mtu jioni ana matatizo yake.
Kabisa.
Sanaa ya pwani lazima iamke, lazima irudi mahali penye ilikuwa. Mpaka saizi tuko na mambili, bali tukicheza Nakuru inatuchukua. Sasa tumeitwa county ya Nakuru, tuliona vile county inaanza kujenga vipaji.
Kabisa.
Nakuru ikifika mahali itatuchukua. Na ifai hata tukue namba 2, we deserve to be number 1 bro.
Kabisa.
Unaona? So this is the thing. Alafu kitu kama naomba siku moja yani bahari yamue tuandae workshop pale Mombasa.
Yeah, strategically kabisa.
Unaona hapa nini, sorry, nasema Little Town, Little Theater.
Tuende zetu town.
Unaona hapo pale Little Theater ushapasikia?
Yeah, kabisa.
Yes, hapo tuandae kidogo workshop. Tuweze kuongea na wasanii. Wakuje tuongee na wasanii.
Wajue hizi insights.
Hii mada tuishike, tusikie vile wanasema hata hao.
Wow. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafika hapo manzee. It's been amazing, ladies and gentlemen. Don Tawamo manzee amefanya kitu cha maana sana. Ni conversation haishi leo wala kesho, tutakuwa kila siku. Mungu atujalie uhai, tutakuwa tunazungumza kupeana insights, maanake art inalipa sana, lakini je, kufika pale kwa kulipa kuna vitu ambavyo kwamba vinafaa vizingatiwe, and that's why tuko nayo. Thank you so much. Mimi naitwa Hakika Mapenzi, tupatane baada ya wimbi la bahari awamu ile ya saa 10.